Chumvi chumvi yani.
Mm.
No, my first priority is
Pamoto
nilichagua mzuri na bahati nzuri kwa sababu first priority kwa mzuri.
na kuhama.
Jamani, mwenye kamera yake nzuri naombeni anipige picha.
Nataka nikuone unavyonanawa. Nanawa.
Anitumie. Dada, naomba nipige, mtanitumia na namba yangu.
Mm.
Mimi naitwa Abdalla Salehe Mguhamwelu. Nimezaliwa mwaka 36. Wakati huo hii maji moto bado ipo hapa. Mimi nakuwa kipindi hiko hapa pote palikuwa chemchemu, hivi vyungu mnaviona vyote hivi vyote vilikuwa na maji yanachemua hapa. Na sisi wenyewe kwa sababu tulikuwa pale Gomero, tulikuwa tunakuja kutembelea hapa na kuona jinsi gani maisha ya hapa yalivyo. Hapa kulikuwa na vyungu kama mnavyoviona na vinachemua maji ya moto, ya moto sana. Na hata ukija na muhindi wako unakuja hapa, unakuja unauweka mwenye maji, dakika 5 umeshaiva na unautoa unakula. Isitoshe vile vile wakati huo walikuwa wanatoka wakoloni au wazungu kutoka nje huko, walikuwa wanakuja hapa kuangalia maji moto iko vipi. Na wakati wakija hapa wao walikuwa wanateka maji haya haya ya moto, wanatengeneza chai wanakunywa. Ikafikia mahala mpaka mimi nakuwa sasa hivi vile viungu vilikuwa bado vipo, au hao wenyewe wenyeji hapa au mashetani hayo walikuwa bado wapo.
Mimi naitwa Shabani Abdalla Mguhamwelu, ndiyo mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Kisaki Station kwa sasa. Kwa hiyo historia fupi ya hapa ni kwamba hii ni eneo ambalo asili yake imetokea tokea dunia inaundwa, kwamba ikaonekana hapa ni sehemu ambayo maji yanachemka kwa asili yake Mungu mwenyewe alivyoumba. Lakini maeneo haya baada ya kuonekana yana chemchemu, wazee nyuma walipatumia kama ni sehemu ya tambiko. Walipatumia kama sehemu ya tambiko kwa sababu waliamini kwamba chemchemu hii katika kutoka kwake basi hii ni miujiza ya Mwenyezi Mungu, na wao waliamini kwamba kupitia chemchemu hii matambiko yao yatakubalika. Na ni kweli ilitumika kwa wale waganga ambao walikuwa na makuhani, walikuwa wanapatumia hapa kama ni sehemu ya tambiko, kwa sababu ni sehemu ambayo ya maajabu na asili yake imezuka hivi. Na tambiko zao zilikuwa zinafanikiwa. Kwa hiyo walipokuwa wanafanya tambiko, walikuwa wanafika hapa, wanawaambia wanakijiji, wanapika pombe zao, wanakuja wanaomba kama mvua nyakati za ukame, wakirudi wanarudi na mvua. Hata hivyo, kama unavyoona kwamba reli hii ilipopita hapa, wale wa China waliyataka kujenga hapa kama ni kituo cha usafiri. Lakini baada ya kuona kuna chemchemu na ilionekana kwamba katika maeneo haya hayana usalama wa kutosha, na mtu ukiingia katika dimbwi hilo unazama kwa sababu ni sehemu ya mmomonyoko. Kwa hiyo waliona kwa maeneo haya hayatoshi tena kujenga station ya Tazara, na wakaipeleka pale Kisaki mjini. Kwa hiyo hapa waliondoa kwa sababu ya hii chemchemu, lakini haya maji pia walikuwa wanayatumia katika
Yanapatikana eneo la Kisaki, halmashauri ya wilaya ya Morogoro, mkoa wa Morogoro. Ni eneo ambalo rasmi leo limetengwa, lakini pia limezinduliwa kama ni sehemu ya utalii wa ndani, hasa kwa wakazi wa Morogoro, lakini pia nchi ya Tanzania. Lengo kubwa ni kuendeleza jitihada za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuja kuangalia, lakini pia kutembelea vivutio hivi vya utalii. Tumeweza kuona maji haya eneo hili lote hili, haya maji ni ya moto, chemchemi natoka chini. Lakini ndugu, lakini pia wa Tanzania, watu wa hapa eneo hili wenyeji wanasema kuwa eneo hili limekuwa likitumika kama ni eneo la kihistoria, lakini pia mababu zetu wa zamani walikuwa wanalitumia kama ni eneo la kutambikia, eneo la matambiko. Ikitokea janga fulani, mvua hazitaki kunyesha, wanakuja eneo hili wanatambika. Wakishamaliza kuzungumza na miungu yao, mambo yanakuwa shwari. Lakini pia walikuwa wakitumia mlima huu unaoonekana upande wa huku, walikuwa wanautumia kama ni sehemu mojawapo pia ya kuongeza nguvu katika kutambika matambiko yao. Mimi ni Musa Matias, karibu Kisaki Morogoro.